Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala nabina Mustafa Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala tunamshukuru kwa fadhila zake nyingi. Fadhila kubwa hasa ambayo tunataka tumshukuru Mwenyezi Mungu ni kutujalia katika umma bora, umma wa Kiislamu, umma ambao jukumu lake kubwa ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametua akiwa rehma kwa wa ulimwengu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupeleka wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehema kwa ulimwengu wote. Kwa muktadha huo, Uislamu ni dini ambayo imekuja shamila, imeenea kwa kila kona. Yani hakuna nukta yoyote katika maisha ya mwanadamu ambayo Uislamu haukugusa. Uislamu si dini tu peke yake tu ya ibada msikitini na saumu na swala na zaka na haji na mambo mengine. Dini ya Kiislamu dini ni ya fitra, ni dini ambayo inaendana na nature ya mazingira ya maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu kwa maumbile yake Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba akiwa anapenda vitu mbalimbali. Anapenda mwanadamu kufurahi, ndio maana katika Uislamu kuna siku za kufurahi, kuna siku kama Eid al-Fitr na Eid al-Adha na kadhalika. Lakini Uislamu wakati huo unapenda, umemwekea mwanadamu limiti kwamba afurahi katika kiwango gani, na asiwe ni mtu jamidi, kwamba ni mtu mwenye kuwa katika hali moja, kwamba ni watu yatakifuna na kama msikitini tu peke yake. Ba la hasha, kwa sababu kwa maumbile binadamu anapenda kufurahi na ndiyo nature ya mwanadamu. Hata Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha katika siku ambazo zilikuwa siku zaidi aliwaona wale Wahabasha wakawa wanafurahi katika msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpa nafasi ya kuweza kuchungulia, kuwatizama wale walikuwa wakifurahi katika siku hiyo. Kwa hiyo Idani ni idi mbili ambazo watu wafurahi na kadhalika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapenda michezo, ni kawaida binadamu. Miongoni mwa michezo Mtume akipenda mchezo wa kukimbia, aljari. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vita alikuwa na Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, akamwambia ta'al natasabaq, njoo tushindane. Akashindana Ummul Mu'minin Aisha akamshinda. Yani Ummul Mu'minin Aisha akamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kupita masiku kadhaa, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hali kama hiyo, kwa sababu watu wanafanya kazi ngumu, vita na nini, wanahitaji muda angalau wa kuweza kupumzika. Kwa hiyo katika kupumzika kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo akamwambia ta'ala tasabaq, njoo tushindane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindana na Ummul Mu'minin Aisha, akawa amemshinda. Mtume akamwambia hadhi bitilka, hii niyo kushinda, ndio ile ambayo ulinishinda wakati huo, wakati bado ulikuwa ni mdogo na nyama haijaongezeka, ulikuwa bado mdogo. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda mihereka. Tunakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Rukana. Rukana ni mtu alikuwa ni kafiri. Alikuwa anapenda anafanya mashindano ya mieleka kiasi kwamba ilikuwa katika wakati wake hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kushindana naye katika swala zima la mieleka. Kwa hiyo akasema, mimi kama nitafanya mashindano na Muhammad nikamshinda, basi mimi niko tayari kumpa mbuzi, kumpa kondoo. Kwa hiyo na yeye akasema, nataka nionyeshe kwamba sisi tuna uwezo, tunaweza kuwashinda Waislamu, lakini nitashindana na mtume wao. Akapeleka ardhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia maneno akaitikia, akamwambia haina shida. Kwa hiyo akaandaa uwanja maalum kwa ajili ya mieleka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwenye uwanja wa mashindano ya mieleka. Kwa mara ya kwanza Abu Rukana akawa ameangushwa chini. Alipoangushwa chini, ikabidi yule kondoo wake amkabidhi masaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hiyo hatukukubali, tunarudi mara nyingine. Akashinda naye mara nyingine, akashindwa pia. Aliposhindwa kondoo akabebwa akapelekwa upande wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akasikitika, akasema nikirudi nyumbani nitasema nini? Nimeshindwa Pia kondoo wamechukuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, hatuwezi kukusanyia hasara mbili, hatuwezi kufanya ukawa umeshindwa alafu tukachukua kondoo wako. Kwa hiyo kondoo wako chukua, kwa heri. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika mambo mbalimbali, mashindano ya mishale, ya kutupa mishale, mashindano ya upandaji farasi, Mtume hata kaimiza hivi vitu mbalimbali ambavyo ni michezo mbalimbali. Sasa kuna michezo ambayo haikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Michezo hiyo imeibuka katika kipindi chetu sisi wenyewe. Siku moja sahaba Mtume anaitwa Handhala alikutana na Sayyidina Abubakar Siddiq, akamwambia ya Abubakar Siddiq, inna Handhala qad nafaqa, yani anajisemea mwenyewe kwamba Handhala amekuwa mnafiki. Akaambia kwa nini? Akasema tunakuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha moto na pepo, tunajikuta kama vile tuko peponi na pia kama vile tunauona moto, yani kama vile pepo tunaiona na kama vile moto tunaona. Lakini tukitoka tukaenda kwa watu wetu katika familia zetu, kuta mtu anacheza na watoto wake, anacheza na familia yake, yani mke wake. Akasema twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamhadithia hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema mngebaki kama hivi mlivyo kwangu, yani mnasikiliza mawaidha, mnaenda katika la safatu malaika, malaika ngokupeni mikono, lakini saatan fasaa, saa baada ya saa, yani unafanya ibada lakini unahitaji muda wa kuweza kupumzika katika michezo ambayo ni halali, ambayo michezo inaendana na misingi ya sheria. Sayyidina Ali ibn Abi Talib anasema innal quluba tamla, inna quluba tamallu kama tamallu al-abdan, nyoyo huchoka kama mili inavyochoka. Fabtaghu laha at-taraifa al-hikma, itafutie njia hekima ya kuweza moyo kufanya uweze kurelax, uweze kufurahi. Kwa hiyo kuna michezo ambayo hivi sasa imeibuka, haikupo wakati wa Mtume salama, kama mfano mchezo wa mpira. Mpira ni mchezo ambao watu wengi wanaupenda kama michezo mingine ya ngumi na nini, lakini mpira umekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinapelekea wakati mwingine inakuwa katika mazingira magumu. Upande wa halali au haramu inazingatia hakuna mwenye kuhalalisha kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna mwenye kukataza kitu isipokuwa ni Allah kuhalalisha au kuharamisha katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpira kama mpira ni mchezo mzuri ambao watu wanaupenda, ni kama kuogelea, kama mishindano mieleka, kama masumbwi na kadhalika. Lakini mpira umekuwa na vitu vingi sana hivi sasa. Sasa ili kuweza kujua kitu ni halali au sio haramu, ina masharti makuu matatu. Sharti ya kwanza, mchezo ule usipelekee idhaati sala, kumfanya mtu apoteze swala. Leo watu wanaingia kwenye mpira asubuhi, wanatoka muda wa jioni magharibi, hajasali adhuhuri wala alasiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa muumini imekuwa ni faradhi kwa wakati maalum. Tumeona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kipindi cha tarawehe imekuwepo hasa muda huo mashindano mbalimbali ya mipira. Wapenzi wale wenye timu hizo wamejikuta wakati mwingine wanasikia wanasema tuna jambo letu, tuna jambo letu, wale watu hawasali, wanajikuta swala imewapita. Na sasa kila jambo lolote ambalo linapelekea kupoteza ile amri ya Mwenyezi Mungu, lile jambo hugeuka likawa ni haram baada ya kuwa ni halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha qad farada alaykum faraila fala tudayi'uha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawafaradhishieni faradhi mbalimbali, zaka, saumu, swala, msizipoteze kwa kuzitoa katika nyakati zake. Sasa mtu unamkuta ameingia kwenye banda anatazama mpira au yuko kwenye uwanja wa mpira, swala zote zinampita, inapelekea ule mpira sasa kutoka katika nafasi ambayo ni sahihi, ilikuwa ni furaha, inageuka sasa kuwa katika hali mahadhur, kwa sababu imepelekea kupoteza fardhi ya Mwenyezi Mungu ambaye amefaradhishwa kwa watu. Sasa ikiwa kama watu wameenda sasa wanaabudu mpira badala ya Mwenyezi Mungu, ni hatari sana, swala zote zinapita, watu wa kwenye mpira. Alafu kadhalika imekuwa na vitu vingi sana. Miongoni mwa mambo ambayo katika sheria ambayo inabidi ichungwe, isiwe kuna maneno ya hovyo. Sasa hivi kumekuwa na maneno ya hovyo, maneno ya hovyo ya wakati ule mpira. Washabiki wanazungumza maneno ambayo hayastahiki, ambayo sina haja kuyazungumza hapa, na nadhani nyote mnayasikia, ambayo maneno ambayo hayajengi, maneno ambayo ni kubomoa. Kadhalika mavazi ambayo ni kuvaliwa wakati ule, yanavalika mavazi ambayo hayana sitira, kwa sababu auratu rajuli, aura ya mwanaume baina surati rukuba, kwamba avae nguo yenye kustiri mapaja au amejistiri Na sasa hata wenyewe washabiki wakati mwingine unakuta wanafanya vitu ambavyo hivyo, watu wanajiandika maandishi ya ovyo, watu wanafanya vitu vingi sana vya ovyo, maneno ya kejeli, maneno ambayo hayana stara, maneno machafu. Sasa watu wanaenda sasa wanatoka katika utaratibu ambao ulikuwa tayari, wao hawana nguvu. Hata wakati mwingine sasa hivi imegeuka, kuna mpira pia wana wanawake, wanaume waingia kwenye uwanja kwa ajili ya kuwatizama wale wanawake. Ala kuli hali ni vitu ambavyo sasa vinatupeleka katika njia mbaya. Upande mmoja watu wanapoteza swala, wametoka katika sala katika nyakati zake. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun Allahu salata wattabau shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Wamekuja baada ya masahaba watu wema, watu ambao Allahu salata wameitoa swala katika nyakati zao, wattabau shahawati, wakafuata shahawati nafsi. Shahawati nafsi ndio lagha na lahu ambayo sasa hivi watu wamekuwa nayo. Kumekuwa na kamati za ufundi na vitu vingine sana vibaya. Kumekuwa kuna mambo mengi sana machafu. Ndio katika mpira unasikia kuna kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi ina vitu vingi sana ambavyo vya hovyo. Kuna kamati, kuna kundi nyingine inafanya propaganda, yani vitu vingi sana vya hovyo. Alafu pia kusiwemo ndani yake kamari. Yani mpira kama unakuwa kusiwepo kamari. Sasa hivi kuna kubeti. Kuna kubeti, watu wanapata mpaka pesa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani katika surati Al-Baqara, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, msile mali zenu baina yenu kwa njia ya batil. Ile kamari wanayoifanya, mtu anasema timu fulani itashinda, mimi naweka milioni 2, inakwenda mwisho wa safari ile timu yake inashindwa, alafu milioni yake 2 inakwenda. Huu ni mchezo wa kamari, ni mchezo ambao hufai. Watu wanabeti mpaka wanapitiliza katika njia hiyo. Unamkuta mtu kabeba makaratasi yuko anabeti, timu yangu itashinda. Kuna kubeti wakati mwingine 500, kuna wengine 1000, kuna wengine mpaka kadhaa. Kuna wengine wanakwenda sasa muondoka na hela za watu. Unasikia mtu kabeti timu yake imeshinda kaondoka milioni 100, milioni 200. Kuna kampuni fulani ambazo zinafanya kazi za kubeti. Ule mchezo ni mchezo wa kamari, ni mchezo wa haramu. Kwa hiyo mchezo wenyewe ulikuwa ni sahihi, lakini umekwenda katika njia ambayo sasa. Kuna pia yale makombe ambayo yanayowekwa sasa, watu wanakimbilia yale. Sasa wanakwenda wanatafuta ile jaiza ambayo upande wa sheria pia ni tatizo. Mpira mchezo wenyewe ulikuwa ni mzuri, lakini vilivyokuja vilivyozunguka ule mpira imekuja kuzungukwa na vitu ambavyo sio sahihi. Miongoni mwa sahihi mambo ambayo sio sahihi ni watu kutoa ibada katika nyakati zake. Hata wachezaji wakati mwingine wamejikuta wengine hawafungi siku ile ya mechi, hawafungi. Juzi nimeona katika magazeti kuna mchezaji mmoja katika wachezaji Waislamu wanaochezea katika makombe ya katika nchi za Ulaya. Imefika muda wa kufuturu, refa akasimamisha mpira, yule jamaa akafuturu. Lakini unaona yani mpira umezungukwa na vitu vingi sana vigumu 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 vigumu. Sasa watu wamefanya mpira ikawa ni ndio dini. Swala inapita, inaadhiniwa, watu wako kwenye mpira. Haya, ukirudi huku unakuta maneno na mabango yanayoandikwa maneno ya ovyo, watu wamekwenda wamepitiliza. Ukirudi upande mwingine unakuta kuna kamati ambazo zinafanya kwa makampuni ya kamari ambayo inafanya kazi ya kubeti. Watu wamepoteza pesa, watu wamechukua pesa ambayo sio za kwao. Aliyobeti amepeleka wakati mwingine shilingi 100,000, amekuta anaondoka na milioni 100 au milioni 50 ambayo ni hela ya watu. Mungu amesema msile mali yenu baina yenu kwa batili. Sasa ikiwa mchezo utakuwa na vitu vya namna hiyo ukawatoa watu katika ibada ya Mwenyezi Mungu, mchezo badala ya kuwa ni halali unageuka unakuwa katika njia ambayo sio sahihi, kwa sababu kullu ma yuaddi ila haram, jambo lolote linalopelekea haram, linapelekea kupoteza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwa waja wake, lile jambo hugeuka ikawa ni haram. Hata kama kikao, watu wanafanya kikao, lakini kikala ule muda wa ibada ambao Mungu anasema inna salata kanat almu'minina kitaban mawquta, inakuwa ni hasara kubwa sana. Mungu kakemea watu ambao wanaitoa alladhina failul musallina, akasema katika surati Al-Maun, wale wenye kusali, alladhina musallati msahuna, ambao wanasahau, yani wanazitoa swala kwa nyakati zao, wanatoa swala katika nyakati ambayo Mungu mwenyewe kafaradhisha. Kila jambo ni wakati wake, ukilitoa katika wakati ule litakuwa hakubali. Ndio maana Mtume akamwambia sahaba moja, Mwenyezi Mungu ana amali ambayo anaipokea mchana, anatakiwa ifanyike mchana na anaipokea kwa muda mchana, ikifanyika usiku haiwezi kubali, kama mfano somo. Alafu kuna ibada ambayo imefaradhishwa usiku, inafanyika ule muda, ukitoa katika wakati wake inakuwa haikubali. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana katika michezo unayoifanya, michezo iendane na mazingira ya amri ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hivyo utakuwa ni mchezo ni halali na sherehe itakuwa ni halali na furaha, kwa sababu haitakiwi mtu kukaa katika kabri ya nafsi, anatakiwa mtu afurahi, lakini furaha yenyewe iwe katika viwango ambavyo Mwenyezi Mungu haviruhusu. Na tunarudia kusema sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kuenea mambo yote, michezo, Furaha, huzuni, kila nukta utakayegusa ina mwongozo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe watu ambao Mwenyezi Mungu akasema fasawfa yalqauna ghayya, yani ghayya kweli wakakutana qad laqina alghayya, kwa sababu watoto wetu ndio hivyo. Msikitini sasa hivi tumemaliza Ramadhani, watu walikuwa wanasali, sasa hivi unakuta banda limejaa watu, msikitini hamna, unasali watu wawili watatu. Ina maana sasa wamefanya mchezo kuwa ni bora kuliko ibada ya Allah, na ibada ya Allah ni bora kuliko michezo, kwa sababu hatukuja hapa kwa ajili ya michezo, tumekuja kutekeleza ule wajibu. Tufanye ule wajibu, tukimaliza tufanye michezo kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi ta'ala almajma'ina. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.